Wahenga walitumia busara kunena na kutuasa kwamba za mwizi ni 40, wakiwa na maana kwamba yoyote yule ambaye anafanya vitendo ambavyo si vya haki na havistahili katika jamii, basi akaye akijua kwamba ipo siku mambo yake yote yatakuwa hadharani na kila mtu atajua ni kitu gani alikuwa akikifanya. Na msemo huu wa wahenga unadhihirika au unajidhihirisha wazi kwa mwalimu wa kituo kimoja cha elimu ya sekondari maarufu kama QT kilichopo Mabibo jijini Dar es Salaam, aliyefahamika kwa jina moja la Ibrahim, ambaye hivi karibuni alitaitiwa na kufikishwa katika kituo cha polisi cha Urafiki akidaiwa kuwazalisha wanafunzi wake wawili kisha kuwatelekeza. Kwa mujibu wa chanzo chetu, mwalimu huyo alikuwa akiwafundisha wanafunzi hao waliotambulishwa kwa jina la Jovita pamoja na Agness masomo ya jioni na kisha kutumia mwanya huo kuwarubuni wote wawili bila wenyewe kujua, na mwisho kabisa akawazalisha. Kwa upande wa mwanafunzi Agness alisema, nilikuwa nasoma kwenye kituo ambacho mwalimu Ibrahim alikuwa anafundisha na nilienda pale kwa ajili ya kupata elimu ya sekondari ya miaka miwili, yani QT, lakini mwaka juzi nilipokuwa kidato cha pili alinirubuni na kunipa mimba. Waliokuwa wananisomesha walichukia sana na kunikatisha masomo. Nilimtafuta mwalimu na kumweleza, akadai atanipangishia chumba. Mwanzoni alikuwa akinipa matumizi, lakini ghafla akasitisha kunipa huduma, nikajikuta naishi maisha magumu sana. Na kwa upande wake pia mwanafunzi Jovita alisema kwamba na mimi ilikuwa kama ambavyo mwenzangu amesimulia. Sasa sikujua kama alikuwa anatembea na sisi sote kwa kipindi kimoja. Hata mimi alinipangishia chumba na alikuwa akinipa matumizi ya kiaina, lakini baadaye akanitelekeza, nikaanza kuhangaika na mtoto peke yangu. Baada ya kugundua kwamba wote wawili wamepewa mimba na mwalimu mmoja, wakaamua kufanya upelelezi juu ya tabia ya mwalimu Ibrahim pamoja na maisha yake kwa ujumla, ambapo wakafanikiwa kugundua kuwa mwalimu Ibrahim ni mume wa mtu, lakini pia ana watoto. Ndipo alipoamua kuungana na kumshtaki mwalimu wao. Tuliumia sana kwa kitendo cha mwalimu kutukatisha masomo. Tulienda nyumbani kuomba msamaha, lakini baadaye tulikaa na kukubaliana kuwa tukamshtaki kwa kuturubuni, kutudhalilisha na kututelekeza, walisema Agness pamoja na Jovita. Baada ya kukaa na kukubaliana kwamba wakamshtaki mwalimu wao kwa kosa la kuwarubuni, kuwadhalilisha na kuwatelekeza na watoto, wakaenda katika kituo cha polisi cha Mabibo Mpakani, kisha kwa kushirikiana na polisi wakaanza kumsaka mwalimu Ibrahim kwenye maeneo aliyokuwa anapenda kukaa na kufanyia kazi. Na juhudi za kumsaka mwalimu Ibrahim zilizaa matunda, ambapo Jumatatu walifanikiwa kumnasa akiwa katika maeneo ya Mabibo Makutano na kufikishwa katika kituo cha polisi cha Mpakani, ambapo alihojiwa na kisha kuhamishiwa katika kituo cha Urafiki. Kwa upande wa shangazi yake Jovita, ambaye ndiye anayemsomesha, aliyejitambulisha kwa jina la Ana, alisema kuwa ukweli roho iliniuma sana baada ya kusikia binti yangu niliyemlea na kuamua kumsomesha kwa gharama anapewa mimba tena na mwalimu wake. Kumbe hakuwa binti yangu peke yake, yupo na mwingine, na wote amewapangishia na kuwatelekeza. Mtuhumiwa alikuwa anashikiliwa na jeshi la polisi, huku tetesi zingine zikisema kuwa aliachiwa kwa makubaliano ya kuwahudumia wanafunzi hao. Kufuatia sakata hilo, tulilazimika kumtafuta kamanda wa mkoa wa kipolisi wa Kinondoni ACP Muliro Jumanne, ambaye alisema taarifa hiyo bado haijafika mezani kwake na kuahidi kuifuatilia. Kila lenye mwanzo halikosi mwisho, mtazamaji wangu, na mpaka kufikia hapo nimehitimisha news updates kutoka hapa Global TV Online. Nikusii tu uendelee kuikodolea macho Global TV, na kwa nafsi iliyokunjuka nikutakie heri ya sikukuu ya Idi kubwa itakapofika kesho Ijumaa ya Septemba 1 mwaka huu wa 2017. Jina langu naitwa Isri Mohamed.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya Huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.